Asubuhi kulivyokucha, sasa kijana, inabidi sasa nikuelekeze sasa, twende sasa nikutoe, ila nikakuelekeze njia. Mimi huko sifiki na mzee wangu, kwani shida ni nini? Kwani huyu mtu sasa. Usiku tukawa tunaongea sasa kiutaratibu, sasa kiutu uzima. Si unajua ukienda mtu ukimwongelesha kiutu uzima anakuelewa.
Yeah. Anakuelewa
Basi akanipa dondoo dondoo fulani hivi ya yule Mwajuma. Sasa na mimi zile ndo nilikuwa ninazitafuta kwamba hivyo yule babu kule alivyoniambia kumbe ni kweli, maana babu kidogo alinipanga kidogo jinsi ya mtu huyo alivyo.
kweli.
Na babu mwenyewe huwa akiona mambo yake haendi huwa anakimbilia huko.
Yaani na yeye huyo ndo mtaalamu wake, yaani mganga wa mganga, mtaalamu wa mtaalamu wako.
Ndo mtaalamu wake, mganga wa mganga. Unaona? Kwa hiyo akiona mambo yake haendi kidogo huwa anakimbilia huko.
Kwa huyo Mwajuma mchawi Tanga hiyo.
Kwa hiyo Mwajuma mchawi. Tanga hiyo. Tanga hiyo. Tanga kuna mambo. Basi anambia basi sawa, kama ni hivyo huyo ndo mwenyewe ninamtafuta. Ila naomba tu heshima yako mzee wangu, nipeleke hata unielekeze njia, uniachie hata angalau nifike leo. Yaani huko kwanza ukifika maeneo utakutana na vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Yaani vitu vya ajabu ajabu, wewe mwenyewe utashangaa.
Mazingira yake tu sio ya kawaida.
Mazingira yake sio ya kawaida. Kwa hiyo sasa ndio maana watu wengi hawataki kufika huko, kwa sababu hiyo njia unaikuta yani kama haitembelewi na binadamu. Yani hiyo njia yenyewe kwanza ni ya polipoli. Yani ni poli, misitu misitu, miba hivi. Yani afu ukifika sasa mbele kuna vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu, mpaka ufikie kuja kupokelewa na huyo mfanyakazi wake ni ngumu. Basi babu tukaenda, tulivyofika tukaribia sasa, kama atuseme ng'ambo tu, yani kama ni nyumba endapo zipo mlimani unaweza ukaziona kwamba nyumba zile kule, ila sema sasa si msitu kidogo, kuna kamsitu fulani, pori fulani hivi, mamiti mengi, nyumba hazionekani. Basi akanambia njia hii, fuata hii njia hapa, mimi msaada wangu mwanangu umeishia njiani, kwamba msaada wangu mimi umeishia hapa, asante, ila msaada wangu umeishia hapa.
Yaani akakuishilizia njiani, huko mbele yeye haendelei tena.
Ehe, kwa hiyo sasa wewe mwenyewe kama hutojali basi unaweza ukafika. Ndio basi mzee wangu mimi nakushukuru. Kwa hiyo njia ndio hii, akanielekeza vizuri.
Wewe ulikuwa na huo ujasiri kwa sababu sawa, hata kama akirudi hapa wewe sawa tu utaendelea.
Yaani mimi pale tayari nishakata tamaa ya maisha, kama kufa kufa, kama kupona kupona.
Maana kuna mazito pia umeyapitia kwa mzee.
Kwanza kuna mazito nimeyapitia, angalau nimeyapitia kidogo mazito ya kiuchawi, yani huwa vitu vingi naviona ni vya kawaida tu.
Yote haya unayafanya kwa ajili ya kulinda heshima ya utajiri wako na jina.
Yaani nataka utajiri wa, yani jina langu lisipotee. Kwa nini jina la mzee lipotee na wakati mzee amefariki akiwa na jina kubwa, anaheshimika? Leo hii mimi kijana wake kama mkubwa tunadharau.
Na we chachu pia ya utajiri ulionja na umeiona,
Nilionja yani kwanza nimekulia tuseme kwenye mazingira ya utajiri wa ng'ombe kwa mzee wangu. Sasa kwa nini leo mimi hili jina lipotee? Sitaki kulipoteza lile jina la mzee.
ukaachwa pale sasa na baba
Nikaja pale na babu. Basi nikaanza mdogo mdogo. Mzee tulipoachana kama ni moja, kwanza akutana na kituko kimoja. Yaani nikakutana na ndege mmoja hivi wa kumuita Swamanga.
Swamanga.
Kama njiwa hivi. Yule ndege akaja akanipitia karibu, yani ile buf, kapita. Ghafla nikasema twende kazi. Kama yani yule ndege amepita yani kwa upepo mkali sana, afu kanipitia karibu, alitaka hata kunigonga, yani ingewezekana.
Yaani kimekupitia kitu hapo usoni ama
Yani usoni tu hapa, yani kapita ghafla. Nikasema haya twende. Haya yote si ninayajua.
vibweka vimbwanga changamoto.
Changamoto nimepitia nyingi, hii mbona ya kawaida, ndege tu. Basi nikaenda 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 fika sehemu moja, kuna kamsitu hivi, nasikia anaitwa Kaka Musa.
Unaitwa
Nikigeuka hivi kimya, nikinani hivi nikigeuka niende,
Unaitwa na nani sasa?
yani kuna mdada fulani ananiita, namuona, wewe kaka,
Unamuona yuko, yani anaonekana
simuoni, haonekani.
Yaani unasikia tu sauti.
Nasikia tu sauti. Alafu mara ya kwanza kanitaja jina kabisa, Kaka Musa. Nageuka hivi kumwangalia, ni mtu gani? Hii sauti ipo karibu, wewe unajua ile mtu sauti ipo karibu.
Inasikia kwa pembeni.
Inasikia kwa nikigeuka hivi ni pembeni hapo kwenye kamsitu.
Ukigeuka lakini humuoni.
Nachungulia hivi, hapana, simuoni mtu. Sasa kuna kaovu sasa ameanza kunijia sasa kwamba hii picha vipi?
Kama hii picha.
Hii picha.
Ndio maana mzee akawa amegoma kuja.
Ndio maana mzee sasa, kumbe ndio maana vijana huku hawatakagi kufika.
Vioja ni vingi.
Sasa pale we kaka, nikafika stage sasa, kilichonisaidia nikawa nyuma sigeuki sasa. Basi nikakutana na kituko kimoja, naenda hivi nabuza viatu, yani viatu vyangu hivi natembea. Nasikia hapa kama kuna mtu anataka anipite, yani anataka apite. Nikiangalia hivi labda nimpishe. Alafu ananukia harufu ya Kimasai tupu. Unajua Wamasai wana harufu zao zile, wana mafuta yao ya ng'ombe yale wanapaka. Inaitwa samli ile. Basi mafuta ya samli ndio wanapakaga Wamasai sana, wanapenda sana kupaka mafuta yale.
Samli, mafuta ya samli. Unasikia harufu hiyo ya kwa ukahisi uwepo wa Masai nyuma yako.
Yaani nasikia harufu ya Masai kabisa. Yaani kama anataka kupita kabisa hivi, alafu kwa vishindo kabisa anataka kupita.
Unasikia kabisa sauti ya hatua.
Yaani hatua kabisa hivi, nampisha hivi kwamba ni labda nimpishe, nikuangalia hapa sioni mtu. Shida gani? Kanisumbua. Kama yani kanisumbua kama kirefu fulani hivi. Ile sasa akasema potelea mbali. Mimi lolote sawa tu. Yaani hata nishikwe. Yaani nishikwe mimi.
Unajikaza, unafuata tu hiyo njia ambayo umeambiwa bwana, fuata njia hii.
Yaani njia hii. Basi huyo jamaa kuja kumpoteza sasa, naona kama vitambaa fulani hivi vyeupe, vyekundu, vyeupe, kuna kamsitu pale mbele na vifuata sasa vile vitambaa. Sema sasa pale patakuwa ndo penyewe sasa. Kakuta kwanza nikakutana na mdada mmoja. Mdada alivyokaa, ndugu yangu nashindwa hata kumuelezea. Yaani yule mdada kwanza amevaa kitambaa cheusi kichwani, na yani vazi lake tuseme ni la kaniki, akaja kupiga kitambaa cheupe. Yule mdada hajafunika masikio, lakini naona sikio hili
Yaani upande mmoja hauna sikio.
upande mmoja hauna sikio, jicho moja halipo.
Alipo yani ipo yani papo nyama tu kama hivi hapa, ama ipo alama ya jicho lakini ndani hakuna jicho.
Yaani hivyo alama ya jicho, lakini ndani hakuna jicho.
Aha.
Unaona?
Yaani alifunguki.
Alifunguki. Unaona? Hafu sikio hana.
Lipo kama limekatwa ama hakuna kabisa, yani hakuna alama ya sikio yoyote.
Yaani hakuna alama yoyote ya sikio kwamba hili sikio labda lilikatwa, lilifanya nini.
Yaani pako flat kama hivi, labda sehemu ya shingo hii.
Hafu ana pengo hapa, ana pengo. Meno ya chini haya yametoka karibia sijui matatu sijui manne.
Yaani pako wazi, sio mwanya, ni pengo
Pako wazi. Sio mwanya, ni pengo sasa hiyo. Maana kuna mwanya kuna pengo, hiyo ni pengo.
pakubwa.
Pakubwa yani pana uwazi.
Yaani kuna meno kadhaa hayapo.
Yani meno kama matatu hivi. Si unajua meno matatu yakitoka mdomoni.
Hiyo kweli ni pengo. Tena pengo kubwa.
Ambia kaka karibu.
Amevaa hizo kaniki ambazo unasema vitambaa.
Vitambaa.
Chini labda ama chini huko amevaa vitu gani?
Karibu. Chini amevaa nani viatu hivi vya wachungaji vya Kimasai hivi. Ndo vazi lao pale, hata yule Mwajuma nilivyokutana naye.
Vile vya matairi vile.
Vile vya matairi vile ndo vazi lake pale. Yani ndo vazi lake. Basi yani havai viatu vingine. Na akanipa historia yake, lakini tutaendelea. Basi kaka Musa karibu.
Alikujuaje jina?
Ndio, asante. Kwema? Ya kwema, sio kwema. Akacheka kwanza ule ucheko wake ile, yani kama shetani fulani hivi, yani kama sauti za watu karibia sijui wanne sijui watano. Pale mimi ninatetemeka. Naanza sasa kutetemeka sasa. Huyu ndo Mwajuma mchawi, huyu ni jini huyu sio mtu wa kawaida sasa. Yaani ile cheko yake tu nikaona kabisa, yani ile sauti sio ya kawaida. Yaani sio ya binadamu wa kawaida kusema kweli, sio ya binadamu wa kawaida.
Vioja.
Vioja.
Na ndo unakaribishwa sasa hapo.
Na ndo ninakaribisha sasa.
Ndo huo safari hiyo hapo msituni, ndio huyo ndo binadamu wa kwanza kukutana naye.
Ndo binadamu sasa wa kwanza kukutana naye. Ana miguu miwili lakini jicho hana, sikio hana, tena vyote vya upande huu
Upande upi, kushoto kulia?
kushoto.
Na ana mapengo.
Na ana pengo ya chini, meno yapo ya kawaida tu, lakini ana pengo kama majino matatu hivi yaliyomtoka.
Haya chini tu kujua meno yapo.
Basi bwana, ndugu yangu, nilipokutana na yule mdada pale, alivyonipokea yule mdada wa maajabu, yani yule dada anashindwa kueleza kama nilivyokuambia. Yule dada ana jicho moja, ana sikio moja, upande mmoja yani umelainika kabisa. Nikasema sasa huyu ndo Mwajuma mchawi mwenyewe au ndo nani ile? Sasa ili mradi mimi nimefika, sio mbaya, nitajua kitakachoendelea.
Sawa.
Kaka karibu karibu karibu, kanikaribisha pale, nikakaribia. Sasa cha kushangaza kuna vigogo hivi, ambia karibu kae hapa. Vile vigogo vipo, vile vigogo vipo kama vitatu hivi, unaona.
Kwenye hivyo vigogo.
Ila sasa vile vigogo havina nani, kwamba vimekaa chini, kama vinaelea elea hivi, yani kiajabu ajabu, yani kama vinaelea elea hivi.
Vigogo ambavyo unatakiwa ukalie.
Natakiwa nikalie. Ambia kaka karibu hapo.
Yaani kama kiti au kigoda fulani.
Kama kigoda fulani hivi. Ambia mimi pale nikawa na wasiwasi. Sasa kile pale mimi si nitaanguka? Nitakaaje pale? Ambia kaa tu kaka, usiwe na wasiwasi, kaa. Pia hapana. Yaani naona kabisa pale mimi ninaanguka. Basi yeye kunitoa hofu pale. Ikabidi yeye akalie kile cha kwake. Vimepangwa hivi. Naona ikabidi akalie. Kaa si hivi, mbona mimi hamna shida, tunakaa tu hamna shida. Sasa mimi ikabidi niende pale. Nakaa lakini kwa kunyenyekea kwamba najiegesha kiuoga uoga ile, yani najiegesha kwamba time wote mimi nipo skangaga.
Kiuoga uoga.
Unaona? Basi nashangaa nimekaa naona kitu tu kama kawaida, kama umekaa kwenye kiti fulani.
Yaani hicho kigogo kinaelea chini ya kigusi chini, kipo katikati saizi ya kiti.
Yaani chini ya kigusi kipo katikati size ya kiti hivi. Yaani size ya kiti hivi. Basi
Na umekaa na akiumbi wala akianguki.
nimekaa kiumbi wala kianguki. Basi yule dada akaanza kunioji, haya kaka kwema? Ambia kwema. Shida nini? Ambia shida bana dadangu, mimi nimeelekezwa kwenu, sijui wewe ndo Mwajuma mchawi mwenyewe, maana kule nimepewa jina aisee, hata kulitamka nakuwa ni ngumu, ila sasa sijui wewe ndo dada Mwajuma. Sema dada Mwajuma hujamkuta, ila mimi ni msaidizi wake, unaweza ukanielezea shida zako. Basi mimi nikampelekea, ambia sawa, ili mradi hapa ni ofisini kwa dada Juma, basi hamna shida. Sasa mimi ninavyomuita dada Mwajuma nikajua mama, yani nikajua mama fulani hivi labda mtu mzima, yani ile si unajua.
Mzima.
Ambia katoka kidogo, lakini unaweza ukanielezea shida zake. Basi mimi nikamfikishia. Ya basi bwana, nimekuja mimi nina changamoto. Changamoto gani? Ndio bana, mimi nimeelekezwa, mimi nina changamoto ya maisha 1 2 3. Basi nikamuelekeza njia nilizopitia. Sema sawa, nimekuelewa kakaangu, ila sasa Mwajuma hujamkuta, ila atakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo sasa atakapokuja basi tutakaa wote, utamuelezea shida zako, itakuwa fresh. Ambia basi sawa.
Bado mkiwa umekalia hivyo vigogo.
Tumekalia vile kigogo sasa, nimejilaki sasa kile kigogo sasa, ila ile wasiwasi sasa ya kile kiti cha maajabu sasa nikawa ninakichungulia hivi.
Jigesha kwamba hiki ni kiti.
Sasa hapa mimi nimekaa kaaje? Sasa hapa mimi nimekaa kaaje? Lakini sasa yule mdada pale pa kushangaza, kila labda mkiongea neno labda kidogo lina tia labda mtataka mcheke hivi, yani ile cheko yake sio ya kawaida, sio kwamba ya binadamu wa kawaida, kama zile sauti zinarudiana rudiana hivi ile, yani unajua mambo ya mashetani bana, yani kama sio mtu wa kawaida kawaida. Basi akaamka pale, kaenda ndani, akaniletea maji, nimwagiza maji ya kunywa pale, akaniletea nikanywa. Sema msubiria anakuja, anaambia anakuja. Ya basi haya, mimi nikatulia pale. Jua jioni jioni sasa shangaza, naona mdada mmoja mkali pisi, yani unajua pisi, yani mzuri, yani ana kila sifa ya kuitwa mwanamke pisi.
Yaani mzuri.
Anakuja, anatoka ndani kwenye kibanda kama vile vile banda pale vilikuwa kama vitatu hivi. Anatoka kibanda kile pale, kanakuja. Yani ni pisi, yani ni pisi, mwanamke ana shepu, ana sura, ana kila kitu.
Amenyoka.
Amenyoka, yani amenyoka. Akasema na huyu labda naye amekuja kutibiwa, labda mteja mwenzangu.
Na mteja mwenzangu.
Nikawa sina shaka sasa, akasema basi ngoja nimsubirie. Kaka sasa hizi salama, kwema kwema. Mtu tu wa kawaida tu yani, lakini mdada mkali, yani mkali.
Yaani mzuri.
Yani mzuri, yani mzuri, sijui uzuri wake ni uelezeje. Yani kuna unajua mwanamke ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Unaona? Yani ana kila sifa ya kumuita mwanamke, yani mdada ana shape, ana sura. Yani amependeza kusema kweli. Basi za huko nzuri, karibu sana. Mbia haya asante. Sasa mimi nikatulia sasa. Yule sasa yule mdada sasa wa maajabu akaniambiaje? Mwajuma mwenyewe ndo huyo.
Mwajuma mchawi.
Mwajuma mchawi. Pale nikapatwa na mshangao.
Kwamba mwanamke mzuri huyo anakuaje ndo yeye mchawi.
Mwanamke sio kweli, hapa atakuwa sio kweli.
Na licha huo uzuri, yani ama anaonekana ni mzima ama ni mdada tu wa makamo ama au
Mdada tu wa makamo, yani binti, yani mdada tu wa makamo 25 30, yani achezi hapo, yani 25 27, yani wa kawaida tu, yani mdada tu. Sasa mimi heshima zote nilikuwa ninamtafutia kule barabarani kwamba kwa dada Mwajuma sijui kwa nani, yani sifa zote za kumsifia kama mtu mzima fulani hivi. Ona sasa anakuwa mdada mdogo namna hii. Maana hata mimi anifikii. Pia basi sawa, unajua hivi vitu sababu unajua kabisa kuna mtu anaweza akajibadilisha kupitia mazingira, ujue kwamba sasa huyo kanijia kwa mtindo huu.
na huko ni vijijini, lakini bado anaonekana mrembo sana.
Yani mrembo, yani mrembo, yani utafikiri katoka mjini leo.
Amevaaje sasa? Amevaa kisasa ama amevaa namna gani?
Yani amevaa kisasa kwanza, kapigilia modo yake, kapigilia kinani chake hapa, akaja akanipigilia kitambaa chake, alafu nywele zake zile akawa amezifunga hivi. Unaona, yani mzuri, yani mzuri, unaweza ukamtamani hata wewe rafiki yangu.
Acha bwana.
Mzuri vibaya mno. Yaani mimi mwenyewe pale kwanza nimepata na mshangao, hapa nitatoboa kweli? Maana si unajua tena zile nguvu za nani kule bado hazijaisha za kindama kile.
Na yule baba.
Zile sasa ndo nilizobaki nazo zile hazijaisha, nikiukamata.
Mpaka saa hizi uko nazo?
Oho, yani nikimkamata mpaka aseme. Zile nguvu ninazo. Zile nguvu ninazo. Basi
Ndio.
mdada akanitoa hofu pale, bana wewe ndo Juma mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaongea naye shida zako, anaweza akakusaidia. Pia basi ya haya dada Mwajuma hapa nzuri, pema kwema.
Unazungumza naye lakini bado huamini kama anaweza kawa ndio yeye, labda anaweza akawa masihara hivi.
Yani sasa yani kama masiala fulani hivi kwamba yani ninazungumza lakini sasa yani nishatoka ile morali yote kwa yani nilivyotegemea, nikasema hapa nitakuwa nimepigwa au labda msaidizi. Yani unaambia labda msaidizi au kivutio cha wateja. Si unajua kwenye biashara unaweza
Huyo msaidizi wake uliniambia ana maajabu maajabu kidogo, ana sikio moja, sijui jicho moja. Yeye huyo yani ni kila kitu kiko sawa.
yani huyo kila kitu kiko sawa, labda tu macho, yani macho yake yale ukimwangalia hivi labda anazunguka kama paka fulani hivi, kama kapaka. Unajua macho ya paka yale, yani yanazunguka zunguka tu hivi, unaona yanazunguka, alafu
Sio kama ya binadamu ya kawaida.
macho yake macho tu ndo sio kwamba ya binadamu wa kawaida.
Lakini kulikobakia kote.
Yani kulikobakia kote ni msichana mrembo, yani mrembo, yani pisi. Yani pisi mpaka mimi mwenyewe pale nilipo nimechanganyikiwa kwamba sasa kama huyu labda mteja mwenzangu tutatoboa kweli? Kwamba tutatoboa kweli kama mteja mwenzangu huyu, itabidi niombe naye Mungu bana, labda nipe hata namba zake niondoke nazo, maana sasa
Ndio. Yaani safari yako wanasemaga nini mtembea bure sio sana mkaa bure.
so sana mkaa bure.
Kwa hiyo ukaona umepata chochote kitu huko.
Nasema hapa sijui hata namba nitaondoka nazo, maana unajua tena.
Sawa sawa.
Basi dada sasa jinsi ya kunipa dondoo dondoo zake kama ananiaminisha fulani kwamba huyo atakuwa ndo yeye. Basi hisia pale zikanijia kwamba hawa watu huwa wana vitu sio vya kawaida, anaweza akajitengeneza mwenendo afu akawa sio mtu wa kawaida, anakujia kimtindo fulani hivi.
Kawaida.
Basi mimi pale nikawa ninafunguka sasa shida zangu, bana Juma, mimi nimekuja Lakini shida yangu nimepitia changamoto moja mbili tatu, kwa hiyo kaelekezwa kwako mzee tuliofanya zoezi letu mpaka likaishia hapo kama nilivyokuelekeza mwanzo, akanielekeza kwako, maana yeye anadai kwamba uwezo wa huyo mtu alionijiaga ni mkubwa, yeye akawa hauwezi.
Mkubwa.
Na kweli nimeuona kwamba uwezo wake ni mkubwa, kwa sababu jinsi ya mambo yangu yanavyoenda sasa hivi siyaelewi, nimefilisika kiujumla.
Umefilisika kiujumla.
Kwa hiyo sasa nimekuja huku kwako, amenielekeza uje unipe kampani yako. Akadai kwamba hapa umefika, hapa ndo umefika kwa gwiji Tanga nzima, hapa wote wanapiga saluti Tanga. Yani ukiambiwa kwamba umezaliwa Tanga, hapa saluti mkoa mzima
Mkoa mzima wa Tanga. Mwajuma ndo kiboko.
hapa kwa Mwajuma ndo kiboko.
Mwajuma mchawi.
Yani yao sijui lambalamba, mimi nataka yani waungane, sio yeye peke yake, nataka waungane yani kwenye kosi lao lote la lambalamba, afu walete hapa. Hapa ndo umefika, hapa ndo kwa Mwajuma mchawi, ila natakiwa uvumilivu kidogo. Dawa utapata na masharti yake yapo, sio magumu sana kivile, lakini natakiwa uvumilivu kidogo, angalau univumilie.